Fulani hivi nikafurahi sana. Na stori yenyewe ni hivi: kulikuwepo na kijana mmoja kutoka katika familia moja ya kitajiri. Siku moja babake alimchukua wakaenda katika nchi moja mbali. Babake alimpeleka huyo kijana katika nchi hiyo ili tu ajifunze jinsi watu maskini wanavyoishi. Walitembea wakaja huko, walipofika huko babake akachagua familia moja ya kimaskini, wakaishi hapo. Wakaishi katika familia hiyo ya kimaskini, lengo akitaka mtoto wake ajifunze kitu jinsi maskini wanavyoishi. Wakakaa hapo kwa muda fulani. Wakati wanaondoka, siku ambayo wanaondoka, alipokuwa njiani, baba yake akaanza kumuuliza yule kijana, ni kitu gani ambacho umekiona kutoka kwa watu maskini? Kijana yule akamwambia baba yake, oh, nashukuru sana baba, asante, nimefurahi kwa swali lako zuri. Akamwambia kuna kitu ambacho nimejifunza. Baba yake akamuuliza, he, unaweza ukaniambia ni kitu gani ambacho ulijifunza? Yule kijana akaanza kusema, Akasema nashukuru sana. Kisha kijana akaendelea, sisi tuna taa lakini wenzetu wana nyota nyingi za kuwamulikia usiku. Tuna eneo dogo la ardhi lakini wao wana pori kubwa sana, halina mwisho. Sisi tunanunua chakula lakini wao wanapanda na kukuza chakula chao wao wenyewe. Sisi tuna walinzi wa kutulinda lakini wao wana marafiki wengi wa kuwalinda, hawahitaji walinzi. Kijana aliendelea kueleza huku baba yake akistaajabu, eh? Akaendelea kwa kusema, asante sana baba, nashukuru kwa kunionyesha jinsi ambavyo sisi ni maskini. Ninachotaka kuambia katika stori hii ni kwamba simaanishi kwamba tusiwe na mali, lakini jambo la msingi katika maisha ya mwanadamu ni furaha, amani, upendo. Furaha sio vitu unavyomiliki. Jambo la msingi katika maisha ni furaha, amani, upendo. Hilo ndio jambo kubwa katika maisha ya mwanadamu.